Watu wote walioumia kwenye madhara ya Oktoba 29 wapo Tanzania. Yaani anayehamasisha vurugu ambaye anaweza akajiona ana akili sana, lakini hayupo Tanzania, haishi Tanzania. Wanaoathirika na vurugu ndio wapo Tanzania. Kwa sisi tuliokuwepo Tanzania ni lazima tushirikiane na tupaze sauti. Tupaze sauti kuwaambia dunia kwamba tunafahamu kinachoendelea. Kwa sasa tumeziomba hizi taasisi hizi, haya mashirika, haya mataifa mawili ambayo kwa hakika ndio yametuvuruga kufika hapa, yawe yachukue, yatuheshimu, waheshimu uhuru wa ndani wa taifa letu, yatuheshimu kwamba sisi ni taifa ambalo tuna mipango yetu, tunaweza tukaishi. Na ninaweza kuthibitisha hilo pia. Juzi hapa mmeona kuna video inasambaa ya Mange Kimambi. Video anasema katika namna ambavyo ya kuwashawishi wa Tanzania wafuasi wake wamuombee arudishiwe akaunti zake alizozitumia kufanya uchafuzi. Amekiri mambo mawili. Moja, amekiri kwamba kitendo cha Meta kuzuia akaunti zake kimewakwamisha sana kufanikisha vurugu ya tarehe 9 Disemba. Lakini kama mjaona, amewashukuru wa Kenya specifically. Amewaomba, tunaomba ndugu zetu wa Kenya watuombee, watume emails, wafanye nini, watusaidie kama wanavyotusaidiaga. Ile kama wanavyotusaidiaga manake kama walivyowasaidia kuwatunza kina Maria Sarungi Nairobi, kama walivyowasaidia kuwatunza kina Hilda wa Chadema, kuwatunza kina Mwaipaya wa Chadema, ili watuendelezee kutuvurugia vizazi vyetu. Kwa sisi tunasema MECIRA, Tanzania hii haina mbadala. Tanzania hii haina mwenzake. Utaona kwamba tumewataka wa Marekani kwa mfano wahakikishe wanachukua factual, accurate and balanced information kuhusiana na hali iliyopo Tanzania. Hoja ya pili, tumewaomba wafanye kitu kinachoitwa upload and respect the principles of non-interference. Haya masuala ya kutokuingilia masuala ya ndani. Lakini tumeitaka ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, wakishawaambia ukweli taifa lao la Marekani, watusaidie kuwaambia ukweli mamlaka za Marekani kule Marekani, waweze kumrudisha Tanzania mwanaharakati Mange Kimambi. Arudi Tanzania. Arudi Tanzania kwa sababu ana kesi za kujibu. Tawaelewesha. Mange analeta vurugu Tanzania. Amesababisha watu waumie. Amesababisha watu wafe. Amesababisha miundombinu iharibike. Lakini yupo ardhi ya Marekani. Kwa hiyo tunaamini Marekani sifa yake haitunzi wahalifu. Tunaamini Marekani haicheki na wahalifu. Ndio maana inapambana dhidi ya ugaidi. Ndio maana inapambana kikali dhidi ya uhujumu uchumi. Kama mfahamu hizi sheria za uhujumu uchumi, utakatishaji fedha zote zimeanzia Marekani. Kwa sababu Marekani hawana udugu na wahalifu. Sisi Tanzania tunaye mhalifu ambaye ni Mtanzania mwenzetu, amejificha Marekani. Kwa hiyo tumeiomba ubalozi wa Marekani wawaambie ukweli wanapotaka kujua, kwa sababu Marekani, taasisi za Marekani zikitaka taarifa zitaanza na balozi wao hapa nchini. Kwa hiyo tumemuomba awaambie ukweli kwa barua hii, kwa hoja umu, kwamba wanaye mhalifu anayetumia uhuru wa Marekani kusababisha watu wafe huku.